Chafu kama hawaishi watu jamani, eh? Nyumba chafu kama inaisha. Kwani humu ndani hamna wanawake wa kufanya usafi humu, eh? Hamna wanawake wa kupinda mgongo wake humu wa kufanya usafi. Sasa mimi hapa kama mfano, naonyesha kama mfano nafagia. Nione ole wake nisimwone mtu asifagie ndani ya nyumba hii. Atahama. Naongea kama kishanshuda niliyetumwa na mwenye nyumba. Ole wake mtu asifagie. Yaani mtafagia tu. Nyumba inakaa chafu kama vile hamna wapangaji humu ndani. Eh? Mnajisahau kabisa. Mimi ndo nafagia hapa. Naonyesha mfano. Ole wake mtu asifagie huko. Ole wake mtu asifagie. Yaani nyumba kama haina watu, nyumba kama haina wapangaji. We dada we, hem subiri kwanza. Wewe si unakaa ndani ya nyumba hii?
Kwanza kabla sijasahau usiniite wewe.
Nisikuite wewe kama nani bwana? Nakuita wewe. Kwanza kabisa nijitambulishe. Mimi kishanshuda wa hii nyumba, nimetumwa na mwenye nyumba hapa kuja kusimamia mambo masuala yote, masuala ya usafi, masuala ya maji, masuala ya kodi. Sasa hivi kodi mnanipa mimi. Sasa sijui unanielewa. Mimi hapa naanza kama mfano, nataka kufanya usafi. Maana nyumba nimekuta chafu kama vile hamna watu, kama na wapangaji. Nimeanza kufanya usafi hapa. Nataka kesho mtu kama zamu yake apindishe mgongo wake afanye usafi, na uambie na wapangaji wenzako humu ndani.
Sasa nisikilize kwa makini kwanza. Tena enda kwa utuo bi mkubwa. Kwanza wapangaji wenzangu nenda kawaambie mwenyewe mimi sio kijumbe wala mimi sio kishanshuda kama wewe. Wewe si ndio umekuja unakaa chumba cha kati kile kilichokuwa hakina mtu kidogo kama store pale reception.
Hilo jibu sio swali hilo.
Ah, sasa ninasemaje? Mimi muda wa kufanya usafi sina. Mimi nimepanga chumba wala sijapanga kiwanja wala sijapanga uwanja kumfagilia mtu. Kwa taarifa yako ninavyokuambia hivi, usafi hapa hamna mtu wa kufanya usafi. Wewe fagia paka mgongo kupinde. Wewe si kishanshuda unakaa bure ulipi kodi. Kwanza hela ya umeme yenyewe utoi.
Sitoi, inakaa bure hapa na hela kodi pia silipi, umesahau. Hapa utafagia na utafanya usafi. Kama wewe ndo zamu yako kesho, basi ujiandae kupinda mgongo wako hapa kufanya usafi.
Labda tu nikutoe wasiwasi kwamba sitafagia.
Utafagia kivipi?
Sitafagia.
Utafagia tu.
Ai, wewe unateta unazoza.
Punga sasa kama punga sasa nikisema nimesema. Wewe mtoto mdogo tu nakwambia utafagia hapa, utakubishana na watu wazima.
Aga, mtu watu wazima, watu wazima wewe mtu mzima una utu uzima gani wewe?
Unataka kubishana na wataalamu wa mambo walo, unataka kushindana na wataalamu wa mambo wenye sifa na majigambo.
Mtoto mdogo kindagate wewe. Ndio sifagii.
Utafagia hapa. Kibilikizi wewe, utafagia niseme kitu gani?
Wewe unasemaje kwani?
Wewe utaniambia nini wewe?
Unavyotaka nataka.
Yaani mimi mwenyewe niko pambe vipi?
Kwa hiyo ndio nishasema sifagii.
Niko fyeda hatari. Na mimi mwenyewe utafagia tu hapa.
Sifagii.
Utafagia. Kesho uambie na wapangaji wenzako kama wewe ndo zamu yako, uanze kushika ufagio, upinde mgongo wako mfagia.
Wapangaji wenzangu waambie mwenyewe kwa sababu humu ndani wote tumechanganyikiwa. Dawa za kuoga tushakunywa, dawa za kunywa tushaoga. Mimi sina muda wa kufagia uwanja.
Sasa kama wewe dawa za kunywa ushaoga za nini utajua mwenyewe. Mimi nishakunywa dawa mgoza mgoza kakata moto nakwambia. Mtafagia na mtafanya usafi hapa. Punga sasa kama punga sasa nikisema nimesema. We, wamenishindwa wataalamu wa mambo wenye sifa na majigambo, itakuwa wewe mtoto mdogo. Namtaka wewe anajifanya yeye mpana, nakwambia anajifanya yeye haelewi, alafu asifagie hapa. Atakutana na mdomo wa punga sese. Nitachamba hapa nyumba nzima na nikiamua kuchamba hamna hata ananiweza hapa. Nachamba na baruta kwenye mishono. We, ora mtu asifagie hapa. Mimi naanza kama mfano hapa. Washenzi washenzinyo nyinyi. Jamani, mimi jana si nimefagia hapa. Kwa hiyo mshachafua. Wapangaji wa nyumba hii mna ustaarabu wa kung'onda kutoboa kwenye miti jamani. Jana nimefagia hapa, palikuwa pasafi kabisa. Mwenye nyumba kaniita mimi hapa niwe kama kishanshuda wa hii nyumba, nisimamie kila kitu hapa. Kila kitu na maana mambo ya usafi, mambo ya umeme hapa, kila kitu mimi ndo nasimamia hapa. Na kwa nini mtu mwenye zamu yake hajafagia? Nani ambaye hajafagia? Jamani, wapangaji wa nyumba hii nani ambaye hajafagia hapa zamu yake?
Kwani kuna nini? Mbona kelele?
Jana nimefagia hapa mimi. Uwanja ulikuwa msafi kabisa. Ila wapangaji wa nyumba hii wachafu wachafunge. Chafu palipokuwa pachafu hapa.
Subiri kwanza dada. Kwanza kuitana wachafu hapo penyewe, hebu kwanza rekebisha kauli, tengua kauli.
Niteko kaule kivipi? Wachafu wachafunge, hakuna cha kutaunga kauli hapa.
Yaani dada nikwambie tu humu ndani wapangaji wote hamna mtu ambaye atafanya zamu wala hamna mtu ambaye atafanya usafi. Wewe mama mwenye nyumba sikakupa chumba bure kile, amekupa chumba bure ukae ili utufanyie usafi. Sisi hatuna muda wa kufanya usafi humu ndani.
Mimi hapa sijakuja kufanya usafi, nimekuja kusimamia nyumba hii. Tena nakaa chumba kile cha kati, unajua mimi ni kishanshuda wa hii nyumba.
Na ninakuangalia wewe unavyokuja usiku, unatoka kwenye heka zako, unatoka kwa mwenye nyumba kulosa huko, unaenda kula chakula cha bure, unakuja unanigongea gongea mlango. Mimi nimelala na mwanaume wangu, koma hiyo tabia sitaki. Habari ya kufanya usafi sijui nini hainihusu.
Mimi mambo ya mwanaume wako hayanihusu. Mimi nazungumza mambo ya usafi hapa. Tena wewe usijitia hashughula mkwabuo. Sasa wewe kama unajitia mwenda wazimu, mimi mwenzako nimechanganyikiwa. Tena na cheti cha milembe nakwambia. Hapa utafagia.
Sasa ndio hivi ninakwambiaje?
Utafagia wewe.
Sifagi wewe si kishanshuda.
Wewe
Huyo mama mwenye nyumba yako anayekutuma mwambie kabisa kwamba hapa yule dada amekataa kufagia, anaitwa Kitutu.
Hello, wewe sikini kwa mkoja huna hata sababu ya uzazi. Nikamwambia bwana nyumba wa nini? Mimi bwana namalizana na wewe. Wewe hata hapa hujai nakwambia hapa utafagia. Wewe bwana mwepesi. Fagia hapa.
Sina muda wa kufagia.
Sasa kwenye nyumba hii utaama.
Sihami.
Utaama wewe.
Nakwambiaje sihami kama kodi yangu ndio inasoma humu ndani sihami.
Kibilikizi wewe. Utaama nakwambia.
Unajifanya mpana kama pazia la sinema.
Kama za sinema nakwambia. Mimi mpana na mpana kala ngola Muhimbili.
Ndio Wewe utafagia paka mgongo kipindi hapa kama bibi kizee, lakini mimi nimepanga chumba, sijapanga uwanja babu.
Hapo utafagia. Hapo utafagia wewe, usiniambie mambo kama hayo, utafagia wewe. Muone mdomo wako ulivyompinda kama unaandika talaka.
Utajua hujui mwenyewe.
Utafagia hapa wewe.
Sifagii nakwambia. Umndani mimi nimepanga chumba, sijapanga kiwanja.
Nisikilize wewe. Yaani wewe kama unajifanya limbukeni, mimi limbukeni toleo la mwisho. Wewe kama unajifanya chizi, mimi wenzako nimechanganyikiwa. Tena nina cheti cha vilembe.
Vipi wewe, vipi wewe, vipi wewe?
Utafagia. Hakuna cha pipi wala biskuti.
Nakwambiaje sifagii tena kama mama mwenye nyumba yule msichana alopanga chumba kile cha namba 8 ile atasema afagii.
Muoneni ukibilikiza ile kosa malezi ya mama. Utafagia nyumba yako hii. Wewe si umepanga hapa. Aisifagie. Fagia nyoko linyo.
Wewe si unakaa.
Fagia wewe.
Toa ufagio wako.
Fagia wewe.
Sifagii.
Mimi nitakupa kidagaa wewe. Fagia. Ngoja nimpe kidagaa huyu jamani. Majirani ampe kidagaa.